Kuria, tafadhali kuja, na wewe nitakupea hii nafasi, wewe ndio utaita His Excellency the Deputy President.
Bwana asifiwe. Tusalimiane. Bwana asifiwe. Asanti sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Muchiri na waheshimiwa wenzangu. Muchiri, ndaigua wanjĩra nĩ niĩ ngwĩta mũtongoria, no nĩ thiaga ngabiũkĩrwa, koguo ingĩbiũkĩrwa ndiganĩrwe ũke woe na invite mũtongoria nĩguo ĩ twambe tũrĩkanĩre ũguo. No Gĩkũyũ tugaga hũthũ nĩyo ĩkĩte atĩa ĩtio ĩ njĩcĩ. Asante sana. Kwanza nimefurahi kuwa hapa Embu, na nikiwa Embu najisikianga niko nyumbani sana, na nĩndĩmwĩraga Your Excellency, wacha nikupatie story ingine yangu na hawa watu wa Embu kidogo. Najua afadhali tuongee ukweli. Kitambo nilikuwa nioe msichana Muembu na alikuwa hapa juu pahali inaitwa Kianjokoma, na alikuwa anaitwa Muthoni. Sasa shida Muthoni nikimwambia nakupenda ananiambia ni busy. Sasa mimi nikafikiria, wewe Muthoni, kama uko busy kila wakati tutaoana lini? Sasa ile sikujua nikusema ni busy, nikusema najua. Sasa ilikuwa tu hiyo kidogo tu sasa, lakini bado kwa roho yangu nyinyi ni adhoniwa, kwa hivyo mimi sijabadilika kutoka hapo. Viongozi wamesema, sitaki kurudia mengi ile amesema, lakini wacha niseme kidogo ya kwamba nikiwaangalia hapa hata sura zenu nyote, nyinyi sio wajinga, si ni kweli? Na kwetu pia pahali nimetoka hakuna wajinga. Kwa Mheshimiwa Ndindi, kwa Mheshimiwa Rigathi, huko kote hakuna mjinga tumeona. Lakini kuna watu hii Kenya wanafikiria sisi ni wajinga na watashangaa sana. Najua leo nimefungua gazeti nimeona kwamba makamu wa rais hapa amezingirwa na watu yote. Mimi nikasema hawa watu unajua wanaonanga makamu wa rais wanafikiria ni individual, na wanasahau he is just a symbol ya sisi zote ambao tulienda shule bila viatu. Siku ile watagundua, it will be too late for them, I tell you, because he is not by himself, he is a spirit. The Hustler Nation is real, and I am advising them, wake up now, fungua macho sasa, because ukisinzia kidogo uendelee kujidanganya kwamba you are fighting an individual, ole wako, utashangaa sana. Tumechoka kupangwa, tumechoka kuambiwa tuandike application ya kuwa Wakenya in a country where our umbilical cord is buried na haitazikwa tena. Jana mliona ile happen huko Narok, na mimi nasema kwa mpenzi ambao tunampenda rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta, if you had any doubt about your so-called partner in BBI, Raila Odinga, that doubt should have fizzled out yesterday. Yesterday you should have seen what kind of a crook you are working with. Afadhali tuongee ukweli, shetani ashindwe, si ndio? Because hapa Embu Mbeere South, si mnajua Mheshimiwa King'ang'i ndio mbunge huko. Who was the MP before that? Nani alikuwa mbunge? Si Mutava. Sasa tuseme ati Mutava hana haki ya kwenda kusimama Mbeere South. Hapo ni kweli? Hapo kuna haki? Nyinyi watu wa Embu ni wastaarabu. Na tunaenda huko Meru BBI, hatutasema ati Mbeere South ati kama ni Mkamba hana haki. Yet huko Narok tuliambiwa Mkikuyu, Mkale, Mkisii, Mluhya hata hana haki ya kusimama huko. Raila amejaribu kukuwa president, hata we have lost count. Ameshindwa. Sasa ameenda, na najua mimi afadhali mnichukie hapa, lakini ufalme wa mbinguni nitaona Mungu na macho.
Amemroga rais wetu. Yeah? Na anafikiria kumroga rais wetu ndio atapata nafasi ya, lakini ile maombi, na mimi najua mnamuombea rais, kwetu tunamuombea. Maombi yetu na Mungu wetu kwa rais wetu ni makubwa and is more mighty kuliko uchawi ya Raila. Because you can fool some people sometimes, but you cannot fool all the people all the time. Ati jana Orengo anasimama anasema ati makamu wa rais asiende kanisa kabla ya kwenda kwa BBI. Ni BBI tukuria ika tuguikia ikumbi. Ati sasa BBI iko superior kuliko Mungu. Jameni, acio makahea mukaigua mutoreko tua tua uria makahea acio uria makahea. Na unajua mimi kuna kitu inanishangaza katika hiyo mikutano yote, hakuna mtu anasema vile watu wetu wako na umaskini. Gutiri mundu uraiga ciana citu citiri na mawira. Gutiri mundu uraiga andu matiri na mbia. Watu wetu wanaenda wakijiongelesha. Nimehesabu katika gazeti ya Nation, wakati kuna hii makala pages ya auctioneers, kama kuna pages za auctioneer pages 7, za obituary wale watu wamekufa zinakuwa 7. Meaning hata wewe ukifanya hesabu rahisi, hii mambo ya watu kukua auction mali yao ndio inafanya watu wakufe. And it's very clear. Na kuna mtu atakuja ahorwo na matumbĩ mathayo agithekagia andũ na icio BBI ciao. Anyway, sisi hatuna ubaya, tunaenda Meru. Na huko Meru, unajua mimi Kitui, si mliona nilikaa chini, nilikalishwa huko chini na nikakatazwa kuongea. I am promising you, what I'm telling you here, I'll tell them on their face in Meru. Huh? Hakuna kufichana. Raila akikuja nitamwambia wewe ni mchawi na wewe ni mganga. Eh, hapo kwa macho yake tu. Eh? Tondu niĩ ũrĩa njugaga hitho-inĩ rĩ, nĩguo njugaga publicly. Ngamwĩra we wĩ mũrogi na tuoe mabishop mothe magakorwo Meru tũmũhoere. Tondũ tokorwo hihi tokorwo nĩ ihoya rĩmwe, thaburi ĩmwe ya mahoya yahota kũhonokia mũndũ ũcio akahonoka. Yeah? Nimalize ya kusema katika hiyo BBI inakuja, hata wafanye nini? By the way, hakuna hii yote tunazunguka. And I want to say here categorically, without the fear of contradiction, we are just wasting time. Hii ni sarakasi. The actual BBI report ishaandikwa. Hii ni drama. This is drama. Mimi nimewapigia magoti hiyo kamati wanipatie nafasi, vile mliona Musalia, vile mliona Kalonzo, nimewaomba nifike kwa hiyo kamati, wamekataa. Kila mtu ambao ako kwa Jubilee na hakubali hiyo maneno ya hao watu wa dynasty is being denied a chance to go before the Haji Committee. Kwa sababu gani? Kwa sababu washaandika na wanajua hii yote ni sarakasi. Na mimi nawaambia hivi, muiandike, muipatie cover mzuri, marangi mzuri, halafu muende nyumbani muimplement hiyo BBI kwenu nyumbani, sio katika Jamhuri ya Kenya. Ni sawa tu, lakini mumitware kuria akaguo na akanyu mumuimplementere kuu, tondu ithuĩ tutikumĩtĩkĩra yoka na maũndũ marĩa tutakwenda. Unawezaje kusema ati sasa hatutachagua rais sisi wenyewe? Nĩ mũkwenda ũguo inyuĩ? Nĩ mũkwenda ithuĩ atĩ ithuĩ ambunge tũgathiĩ tũkaheo 10,000 tũgathura president kũrĩa mbunge? Na nĩ mũiguaga tũheagwo 10,000 kĩoro, na twamuthurĩra mũmbunge kĩoro arĩnungaga mai? Eh? Nĩ mũkwenda ũguo? Mnataka kujichagulia rais ama mnataka sisi tuwachagulie rais? Nyinyi ni wajinga ati hamwezi kuchagua rais. Lakini hiyo ndio Raila Odinga ameconvince mpaka rais wetu ati sasa tuende hiyo direction, ati nyinyi msichaguane. Inawezekana kweli? Ama ati mtu azunguke Kenya hii yote achague, atafute kura, achukue urais, halafu nguvu zote apee mtu ati autuongoze? Hau nĩ hagĩrĩire kweli? Nĩ hagĩrĩire?
Wacha nisizidi hapo ndikae kuviukirwa, lakini niseme ya kwamba watu wa Embu tunawapenda na msishtuke hata dakika moja. Na nilimaliza na kuambia Mheshimiwa Karemba, unajua amesema ati yeye atakuwa rais na hata hajajua Mukurino. Niseme ya kwamba Mheshimiwa Karemba, your dreams are valid. Ilikuwa imetabiriwa kwamba hata Mkurino anaweza kuwa rais, hata hustler, mtu wa kuuza kuku anaweza kuwa rais. Hakuna pahali kwa Biblia ama kwa katiba imeandikwa kwamba ni mtoto wa fulani ama kiongozi fulani ama mtu wa eneo fulani. So endelea kuota, ndugu yangu, sawa sawa. Endelea, thiĩ na mbere kũrota mũndũ wa gĩthomo. Kwa hayo machache, tuweke mikono pamoja, tusimame, tumkaribishe makamu.